Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Juni 16 siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Mwananchi. Linaanza na habari inayosema hizi hapa sifa za baba bora. Ndani ya gazeti la Mwananchi linaanza na habari sifa za baba bora, lakini mwili aliyedaiwa kukamatwa na polisi wakutwa ukielea ziwani. Mwili wa mtu mmoja aliyedaiwa kukamatwa na polisi wakutwa ukielewa ziwani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini habari kubwa ni Samia akemea tena ubabe wa MRC na MDC. Samia akemea tena ubabe wa MRC na MDC, asema eneo hilo bado halijakaa vizuri na elimu zaidi inahitajika, au kuna usugu wa aina fulani unaohitaji kushughulikiwa. Agiza waraka wa katibu mkuu kiongozi utekelezwe. Wajumbe kamati ya haki jinai waeleza penye mapungufu. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan akemea tena ubabe wa MRC, lakini pia asema elimu inahitajika au kuna usugu fulani ushughulikiwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kanuni za uchaguzi serikali za mitaa za wagawa wadau vyama vya siasa. Kanuni za uchaguzi serikali za mitaa za wagawa wadau wa siasa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini wanahabari wachambua maisha ya Balozi Ferdinandi Ruhinda. Wanahabari wachambua maisha ya Balozi Ferdinandi Ruhinda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kurasa za mbele. Na kwenye gazeti la Mzalendo lenyewe kwenye habari kubwa ni UVCCM da waibuka ufungiaji wa mtandao wa X. UVCCM da waibuka ufungiaji wa mtandao wa X. Lakini Rais Samia akemea wasiozingatia maadili. Rais Samia akemea wasiozingatia maadili. Lakini ushauri wa Rais Mwinyi kwa kigoda cha Karume. Ushauri wa Rais Mwinyi kwa kigoda cha Karume. Asilimia 99 ya waula mradi bomba la mafuta nchini. Asilimia 99 waula mradi wa bomba la mafuta nchini. Lakini namna ya kukabili joto. Ndani ya gazeti lako la Mzalendo kuna habari inayosema Nchimbi afunga kazi mbio za urais 2025. Nchimbi afunga kazi mbio za urais 2025. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo. Huko South Africa, Ramaphosa aibuka kidedea Afrika Kusini. Ramaphosa aibuka kidedea Afrika Kusini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo. Lakini gazeti ya Taifa Huru na lenyewe kurasa za mbele linaanza na habari ukurasa wa 3, waziri mkuu ataka hatua zichukuliwe kuondoa udumavu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ataka hatua zichukuliwe kuondoa udumavu. Lakini INEC yafungua semina ya maofisa habari mkoa wa wilaya kuhusu uboreshaji daftari la wapiga kura. Lakini vyama vya siasa 19 vya kutana Dodoma. Vyaunga mkono rasimu kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Chadema ACT Wazalendo vyaomba muda wa kampeni uongezwe. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Rais Samia awataka viongozi ngazi zote kusimamia haki. Samia awataka viongozi ngazi zote kusimamia haki. Apokea ripoti ya kamati kuandaa wakati mkakati wa utekelezaji wa mapendekezo ya tume ya kuangalia jinai nchini Dodoma jana. Huyu ni Rais Samia awataka viongozi ngazi zote kusimamia haki. Na kwenye gazeti la Habari Leo, kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, na lenyewe linaandika wakuu wa mikoa viburi waonywa. Wakuu wa mikoa viburi waonywa. Kinondoni wametolewa hofu upatikanaji wa maji kwenye maeneo yao. Kinondoni wametolewa hofu upatikanaji wa maji kwenye maeneo yao. DAWASA yasema kwa eneo la Sinza, hasa Sinza C na D, limekuwa kwenye changamoto ya upatikanaji mdogo wa maji. Hali hiyo itaenda kuisha karibuni. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Rais Samia, serikali itaendelea kulinda, kuimarisha utu, usawa, haki na uongozi bora. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na ukurasa wa 4, vyama vya siasa vya sapoti kanuni za uchaguzi serikali za mitaa. Vyama vya siasa vya sapoti kanuni za uchaguzi serikali za mitaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa 3 bado kuna kundi la WhatsApp la Tanzania 2015 and Beyond latimiza miaka 10. Lakini Thobias Makoba achukua nafasi ya Matinyi mkurugenzi wa maelezo Na msemaji mkuu wa serikali. Huu ni uteuzi mpya wa Rais Samia. Thobias Makoba achukua nafasi ya Matinyi, mkurugenzi maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Hiyo ni habari ukurasa ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Lakini gazeti la Wamachinga na lenye kurasa mbele inaandika Rais Samia aonya wakuu wa mikoa wilaya wababe, hawataka kutekeleza waraka madaraka kukamata watuhumiwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Vyama vya chambua kanuni uchaguzi serikali za mitaa. Vyama vya chambua kanuni uchaguzi serikali za mitaa. Lakini TPDC yaendelea kutoa elimu mafuta na gesi. DAWASA yaja na suluhu kuhusu maji kwa wakazi wa Sinza C na D. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa pili, Ramaphosa apenya tena uraisi Afrika Kusini. Ramaphosa apenya tena uraisi Afrika Kusini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe linaandika Dr. Mwinyi, kigoda cha Mzee Karume kijikite kufanya tafiti. Kigoda cha Mzee Karume kijikite kufanya tafiti. Lakini wafungwa wapatiwa vyakula sikukuu ya Eid al-Adha. Chama cha AFD Malawi chaandika barua UN kutaka uchunguzi ajali ya ndege. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini Spika Zuberi ahimiza ubora wa huduma za mawasiliano. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti ya Zanzibar Leo. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania Yetu na lenye kurasa za mbele inaandika vyama vya siasa vyaunga mkono kanuni za uchaguzi serikali za mitaa. Vyama vya siasa vyaunga mkono kanuni za uchaguzi serikali za mitaa. Rais Dr. Samia asisitiza watendaji kuzingatia taratibu na mipaka ya kazi. Rais Dr. Samia asisitiza watendaji kuzingatia taratibu na mipaka ya kazi. Lakini Balozi Ruhinda afariki dunia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini wananchi wampongeza Bashungwa ujenzi barabara Bugene Kasulo Kumunazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako ukurasa wa 6 ndani ya gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Lakini kwenye Habari Leo, gazeti bora kabisa la Habari Leo Jumapili ya leo linaanza na habari inayosema vyama vyaunga mkono rasimu kanuni za uchaguzi. Lakini aliyemtelekeza mjamzito asimamishwa kazi. Aliyemtelekeza mjamzito asimamishwa kazi ni baada ya video kidogo kuvuja kwa muda mfupi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa serikali yachukua hatua. Balozi Ruhinda kuzikwa kesho da. Lakini Rais Samia akerwa na ubabe wa MRC na MDC. Rais Samia akerwa na ubabe wa MRC na MDC. Rais ateua wanne, Matinyi apangiwa majukumu mengine. Balozi Sefue ataja mafanikio. Hiyo ni habari ukurasa wa pili ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Lakini tukiangazia kwenye michezo kurasa za nyuma na magazeti ya michezo, tunaanza na gazeti lako la Mwanaspoti lenye linaandika Simba tatizo lipo hapa, mastaa wafunguka. Simba tatizo lipo hapa, mastaa wafunguka. Yanga ya muita Mpole mezani. Chama atajwa kambi ya mastaa sasa Ulaya. Chama atajwa kambi ya mastaa sasa Ulaya. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo kwenye michezo, ZFF yazishukia kampuni za kamari. ZFF yazishukia kampuni za kamari. Lakini Yanga yaandika historia nyingine. Simba sasa wafungiana. Azam Fountain Gate Princess kushirikiana. Azam Fountain na Fountain Gate Princess kushirikiana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Lakini kurasa 21 kwenye burudani, Shilole wa Tanzania tufanye kazi. Huyu ni mwanamuziki, mwanadada, mjasiriamali Shilole asema wa Tanzania tufanye kazi. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye michezo, ZFF ya watoa hofu mashabiki mashindano ya kafu. Lakini mwamuzi avunja pambano kabla ya muda. Kundemba ngome njia panda kubaki ligi kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini gazeti la Wamachinga kwenye michezo, Simba yasimamisha wanachama wawili. Simba yasimamisha wanachama wawili. Lakini kimataifa, Man United kutafuta mbadala wa Braithwaite. Lakini Chelsea wakubaliana na Olise. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Na gazeti la Mwanahabari na yenyewe kwenye michezo, Simba yafungia wanachama wawili. Hiyo ndio habari kubwa, ni Simba kufungia wanachama wawili. Na gazeti la Mzalendo, Waarabu wamfuata Aziz Ki. Bado Aziz Ki afuata sasa na Waarabu. Simba yavamia Zambia. Azam FC na Fountain mambo safi.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo kurasa za michezo. Na gazeti la Mzalendo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.